Njia nyingine mpya ambayo ndiyo inachemka chemka, wanajiona wajanja. Nafikiri mnafahamu ile mitungi ya gesi, tunatumia sana gesi nyumbani. Sasa kuna ile mirefu, ile mirefu sasa ndio mbinu yao mpya. Wanapakia kama kawaida, wanatoboa pale, wanadumbukiza ndani, alafu wanasili vizuri. Unaweza kufikiri ni gesi imejaa, kumbe ni madawa ya kulevya. Na wakitupa baharini kama kawaida yao. Na ndani ya mkoa wangu kamishna, tunazo bandari bubu 50 ambazo hizi zaidi ya bandari bubu 27 zinasemekana zinatumika kuingiza madawa ya kulevya katika mkoa wetu. Lakini sambamba hivyo tunazo hoteli 67. Hoteli hizi 67 zina wateja wengi wa kudumu ambao wao kazi yao kubwa ni kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Mimi ninazifahamu, na mimi kwenye mkoa wangu na kamishna Sirro na kamati yote ya ulinzi na usalama tunashughulika nazo. Na leo usiku utasikia moto utakaowaka katika viunga vyote vya mkoa wa Dar es Salaam. Lazima tumkaribishe kamishna kwa kishindo, hatuwezi kumkaribisha bure bure. Sambamba na hilo, tunazo nyumba. Hizi nyumba ziko 200. Mimi nazijua nyumba moja baada ya nyingine, na zingine zina wanasiasa siasa kidogo wenye majina yao, lakini nitawagonga. Hizi nyumba zinafanya biashara. Na ukisoma ile sheria, mimi ningependa pia kwenye mapambano haya madawa kulevya tuisome sana ile sheria namba 5 ya mwaka 2015. Ni kosa mwenye nyumba au mpangaji kujihusisha na hii biashara, na ukikamatwa sheria na kupeleka jela. Wewe soma vizuri tu kuanzia kile kifungu namba 11, 15, 17, 18 mpaka 19. Utamuona mpaka mtumiaji ambavyo anatakiwa kushughulikiwa, na kifungo chako cha jela kinajulikana.